Injinia Hersi Said, rais wa Young Africans, mara baada ya kuweza kucheza michezo miwili ya awali kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, aliweka wazi michezo yao ya klabu bingwa barani Afrika inayofuata wataenda kukipiga kunako viwanja vya Amani Complex huko visiwani Zanzibar, kwa sababu alisema kwamba kama huku tayari bara wameweza kupata raha ya kuishuhudia Young Africans, hivyo michezo inayofuata watahamishia visiwani Zanzibar. Orodha imeweza kutolewa na CAF kuhusiana na viwanja ambavyo vitatumika au ambavyo vimekuwa approved kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini katika orodha hiyo kiwanja cha Amani Zanzibar kimeweza kukosekana kwenye orodha, kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa. Itakuwaje kwa Young Africans ambao tayari wamekwisha kuweka malengo yao kwenda kukipiga kunako kiwanja cha Amani visiwani Zanzibar katika michezo inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Ufafanuzi umeweza kutolewa na meneja wa uwanja wa Amani Complex Zanzibar, na ameweka wazi kwa upande wao ni kuwa ni kweli tayari uwanja wao umekwisha kufunguliwa na kuwekwa wazi, kwa sababu kabla hata ya orodha haijatoka, kabla ya michuano haijatoka, tayari uwanja wa Amani Complex Zanzibar tayari umekwisha kupitishwa, kwa sababu walikwisha kufanya marekebisho ambayo walihitajika kuyafanya na uwanja ukakidhi vigezo vya kuchezea michuano ya kimataifa. Hivyo licha ya kwamba viwanja vipo kwenye orodha, lakini haimaanishi kwamba viwanja hivyo havitatumika kimataifa. Hivyo ni labda ni makosa tu ya kiufundi ambayo amepelekea uwanja huo kutokuweka kwenye orodha, ama itabidi tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea. Je, Young Africans kweli watautumia huo uwanja? Ali Shabani Kamwe kuna sehemu pia amecomment na akasema kwamba watu wenyewe waandae pesa tu ya kupanda boti kwa sababu wao watautumia uwanja huo wa Amani Zanzibar. Maoni yako ni yapi? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.